Kupitia video hii utamsikia msanii mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Hakeem 5 akitoa taarifa kuhusu mama yake kutaka kutekwa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hakeem 5 ametoa taarifa akisema kuwa kuna watu walienda kwa mama yake usiku majira saa 6 wakimtaka afungue mlango atoke nje, wakidai wao wametumwa na wakubwa na wakijitambulisha kuwa ni polisi, hali iliyomfanya apate hofu na wao wote wapate hofu. Kwa nini watu hao waende usiku? Kama kuna jambo lolote ambalo limetokea, kwa nini wasiende muda wa mchana ama muda kukiwa na mwanga ili aweze kuulizwa maswali kama amekosea? Hivyo anaamini watu hao ni watu wenye nia mbaya na ameomba serikali iwape ulinzi ili mama yake aondoke kabisa. Ni watu ambao wanataka kumteka. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Hakeem 5. Huyu hapa, msikilize na utoe maoni yako kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZD, hii ni Simulizi na Sauti.
Habari zenu wa Tanzania bwana. Kuna tukio moja limetokea jana nyumbani usiku mama yangu, nikaona hili jambo nisilikalie kimya kwa sababu mzazi wangu atakuwa anaishi kwa hofu na mashaka kuona kama watu watakuja kumteka, kwa sababu jana saa 6 usiku mimi nilikuwa nimelala, kwa sababu mimi nyumbani kwangu na kwa mama yangu ni kama ni mita 30 au 40 hivi kufika kwa mama yangu. Sasa mida kama saa 6 usiku nilikuwa nimelala, nikaa nasikia kelele, fungua, fungua, wanataja jina la mama yangu, Mama Mwila fungua. Sasa mimi kushtuka ile hali, nikabidi sasa na mimi nitoke kutaka kujua, kutoka nasikia kesi. Sasa sababu ni usiku, mtu ule kidogo unakuwa na hofu kwa sababu hujua kina nani walokuja. Lakini mimi nanukuu nikawa nasikia zile sauti, sisi tumetumwa na wakubwa, sisi ni mapolisi. Sasa kimoyo na akili yangu nikawa najiuliza, polisi gani anayekuja saa 6 usiku ni nyumba ya mtu pasipokuwa na kiongozi yoyote, na kuna shida gani? Kwa sababu mama yangu mimi ni mtu mzima, ni mtu ambaye anakaa nyumbani, anaishi nyumbani muda wote yuko, na kama ingekuwa ni watu wema, kwa nini wasije mchana? Wanakuja usiku. Sasa hilo hali mimi binafsi nikaona sio jambo zuri. Kwa hiyo nikaona nije sasa hivi kwa mamangu hapa, nimekuja nimezungumza naye, kwa mamangu ana hofu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mama Samia, nataka mamangu bwana mumsaidie ili aweze kuwa na amani, ili aishi kwa amani, sababu ashakuwa na hofu mambo ya kufuatana usiku haya majumbani kwa watu, kuanza kugonga milango na kutaka kumchukua mtu usiku pasipokujua na sababu. Sisi tunataka hawezi kulindwa kwa sababu mamangu ana hofu mpaka hivi sasa. Kwa hiyo naomba waheshimiwa, hii sauti ambayo inaongea hapa ni kwa uchungu kuona mama yangu anamtafutia kuna nini. Na kama kuna tatizo bi mkubwa wangu, ni swala la mtu njoo mchana, kila mtu akuone, umhoji maswali kama ana shida na nini, wangemchukua tu. Lakini swala kumfuata mtu usiku unasema umetumwa na wakubwa, mkubwa gani anayekutuma saa 6 usiku? Tayari hao watu wanaonekana sio watu wazuri, wanatumia tu majina ya mapolisi, lakini mimi naamini sio watu wazuri, hao ni watekaji. Kwa sababu wewe kama ni mtu raia mwema, unatulinda sisi wananchi na mali zetu, kwa nini usije mchana? Kama una shida na mama yangu, kwa nini msije mchana? Komi yangu ni hayo kwa Watanzania wote, na ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mama Samia, naomba mumsaidie mamangu apate ulinzi. Kiukweli swala ni mwenyewe linaniuma sana. Ni hayo tu.